Imempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa mpango wake wa kuhakikisha wasichana walioshindwa kuendelea na masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ya ujauzito wanarejea shuleni na kuendelea na masomo baada ya kujifungua, huku pia benki hiyo ikiahidi kuendelea kufadhili mpango huo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia Dr. Victoria Kwakwa ametoa ahadi hiyo baada ya kutembelea shule ya sekondari Turiani iliyopo Magomeni wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, akifuatana na waziri wa elimu na kuzungumza na wasichana waliorejea shuleni baada ya kupata ujauzito.
An excellent initiative to bring back children, girls and boys who have dropped out of school, and to give them the chance to continue their education and to also achieve their potential to contribute to Tanzania and to achieve their own abilities as well. It's a very impressive program. In the very first year of enrollment, over 3,000 students have come back to school. This is really great. I see the energy, the excitement that they have to be able to come back, and I really look forward.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema mpaka sasa kuna vituo 133 katika baadhi ya mikoa nchini ambavyo vinatoa mafunzo ya miaka 2 kwa wasichana hao waliokatishwa masomo kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo mimba.
Sasa uko mkakati mkubwa wa kuwarudisha watoto wote walioacha shule. Sasa hivi tumerudisha takriban watoto 3333. Kati ya hao kama watoto 900 na kadhalika wamerudi katika mfumo wa madarasa ya kawaida. Hawa wamerudi katika mfumo wa elimu mbadala, lakini wanasoma miaka 2 kwa ajili ya kumaliza form 4.
Baadhi ya wasichana ambao wanashiriki masomo katika shule ya sekondari Turiani wameonyesha furaha yao kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na mpango huo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mama Samia kuturudisha tena watoto wa kike shule. Kwa maana tungebaki tena nyumbani tungezidi kuwa chini zaidi. Hapa tumewezeshwa na tunaweza kufikia ndoto zetu.
Tumefurahi kurudi shuleni kwa sababu ukiwa una nini unaendelea na maisha bila elimu, yani ni kama unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo tumefurahi kurudi shuleni na tunaona masomo ni mazuri, masomo sio magumu wala marahisi, yani ni kujitahidi tu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.